Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nia za misa. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazojalia yeye na familia yake. Anamwomba Mungu aendelee kumlinda na kumfungulia mlango ya baraka kwa biashara yake na amwepushe na hatari zote. Namgamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru. Akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata chini, akasujudu. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, Bwana, nakuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Neno la Bwana.
Umehimidiwa e Bwana Mungu wa baba zetu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Lihimidiwe jina lako takatifu tukufu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Umehimidiwa katika hekalu la fahari yako takatifu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Umehimidiwa juu ya kiti cha ufalme wako, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Umehimidiwa utazameye vilindi, uketie juu ya makerubi, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Umehimidiwa katika anga ya mbingu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, ni yenu mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Neno la Bwana. Kufuata barabara ya mkato. Jitahidi sana usichukue shortcut, chukua barabara ndefu nyeupe nyembamba.
Kuchunguza chunguza vitu. Kuna nini ambacho kimetokea pale? Uwe pembeni pembeni ya barabarani ukiwa unatembea, usipende kuchunguza chunguza vitu. Ukishika barabara kwenda nyumbani, wewe nenda nyumbani. Uende nyumbani, usipende kuangalia angalia nyuma, kuna nini, kuna nini, nenda nyumbani. Lakini la tatu ambalo ni muhimu sana, ambao ukifanya itakusaidia katika ushauri hii, ni usifanye uamuzi ukiwa na hasira. Usifanye uamuzi ukiwa na hasira. Yaani umeona tu vitu zinatendeka, unafanya uamuzi. Hapana. Chukua muda wako kabla hujafanya uamuzi, utulie, utafakari, ndio ufanye uamuzi. Basi nitakupa mikate mitatu. Kati ya mikate haya mikate mitatu, mikate miwili kwa siku 20 ambayo utakuwa unasafiri kwenda nyumbani, basi hizi uzitumie katika safari yako, ule, unywe maji, utembee nazo. Lakini kufika nyumbani, mkate wa tatu ndio ufungue, ule na familia yako, uweze kufurahi, uweze kumshukuru Mungu kwa yale mema ambayo amekutendea katika utumishi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya kukataa hela na kuchagua ushauri, akamwaga mwajiri wake, mimi narudi nyumbani. Alipokuwa anarudi nyumbani, barabarani alitembea, akatembea, akakutana na mzee mmoja barabarani. Akamwambia, wakaanza kuongea, mzee akamwambia, si unachukua siku 20 barabarani kutembea kufika nyumbani kwako, lakini kuna njia mkato hapo katikati hapa ambao unachukua siku 5 tu ufike nyumbani. Kweli siku 5 nifike nyumbani? Sasa kwa nini niende kwa siku 20? Barabara siku 20. Wacha nianze niende nimsikilize mzee, kwa sababu babu ana busara, tupite huku siku 5. Akaenda, akaenda, akafika katikati, akakumbuka mwajiri wake alimwambia asipende njia ya mkato, afuate barabara ndefu ambayo itamfikisha. Akarudi, akamwacha mzee, akarudi akasema, mimi siendi huko tena, mimi narudi. Alipokuwa narudi barabarani, alipokuwa anatembea kurudi kufuata njia ndefu hii ambayo aliacha, walimwambia huko sehemu ambayo ulikuwa unaenda kuna wanyang'anyi huko wanapiga watu wanaua. Akasema, Mungu we, huyu mwajiri alisema ni neno. Akatembea akaenda, akatembea tena safari ndefu, giza ikaingia, akachukua gesti akalala, akachukua lodging pale akalala. Alipokuwa analala usiku wa manane, kelele zikaanza kupigwa pale, akashtuka. Samani, mtu anapiga kelele kweli kweli. Akashtuka, akaenda kufungua mlango. Alipoenda kufungua mlango, akakumbuka mwajiri wake alimwambia usipende kuchunguza chunguza vitu au kuangalia pembeni pembeni. Akafunga zake mlango akalala. Asubuhi alipoamka, yule mwenye gesti anamwambia, wewe hukusikiliza kelele usiku, mbona hukusimama? Wewe ni mtu wa kwanza tu mwenye amekuja kwa hii gesti, mwenye anapiga kelele usiku lakini hajashtuka, umelala. Akasema, jamani, nilisikia kelele lakini niliamua kulala. Anasema hiyo kelele kila mara ikitokea, mtu akifungua mlango usiku kwenda nje, kuna mama mmoja ambaye ni kichaa pale, ukitoka tu nje anakuua na anakuzika nyuma ya gesti pale. Akasema, Mungu ameniokoa. Akaondoka, akamshukuru mwenye lodging, mwenye gesti, akaenda zake. Tumsifu Yesu Kristo. Akaenda zake. Alipokuwa safarini akiwa anarudi nyumbani, amefika katika mazingira ya nyumbani usiku, Anaangalia nyumbani, akaangalia nyumbani kwa picha usiku usiku, anaona mama mke wake yupo pale, lakini anaona mwanaume mwingine yupo pale nyumbani. Anajiuliza, kuna nini huku? Mke wangu ambaye alikuwa anapaswa kuwa mwaminifu kwangu ameolewa na mtu mwingine. Chumbani akaijazwa na hasira sana, akasema, mimi hapa lazima nifanye kitu, lazima niende nikapigane naye ili aweze kutoka katika nyumba yangu. Akakumbuka mwajiri wake alimwambia, ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Akasema, bora nilale mtaani huko, kesho asubuhi nikiamka, basi nitaenda kwa mke wangu, nitamwambia amenikosea, na hivyo basi narudi kwa mwajiri wangu, ili mwajiri wangu nimweleze chenye kilitokea katika safari yangu. Akalala mtaani. Baada ya kulala mtaani, kesho ya asubuhi akaingia nyumbani, akamweka mke wake chini kumweleza mke wake chenye kilitokea. Kwa nini umenisaliti? Kwa nini umemleta mwanaume mwingine nyumbani? Mke wake akasema, mume wangu, mimi sijakusaliti, lakini usiku nimeona mwanaume huko ndani. Anasema hapana, mwanaume huyu ambao yupo ndani hapa ni mtoto wako, ulipotoka uliacha na mimba. Mtoto kijana ana umri wa miaka 20, yupo hapa nyumbani, huyu ndo ninaye hapa, mimi sina mwanaume mwingine. Basi pale akatulia, roho yake ikarudi. Tumsifu Yesu Kristo. Akaamua kuchukua mkate wa tatu ambao alikuwa amebeba, amepatiwa na mwajiri wake, wakaifungua pale, wakaanza kula. Ndani ya mkate mkubwa akakuta kuna hela zake zote, fungu lake ambayo alikuwa anafanyia kazi, amewekewa kwa mkate. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu katika nafsi tatu anafanya kazi katika mazingira ya ushirikiano. Tunapoishi katika maisha ya dunia leo, lazima tushirikiane. Huyu mfanyikazi, huyu mwanaume asingeshirikiana na mwajiri wake, angepata furaha hii ambayo mwishoni anapata. Mungu anafanya kazi katika ushirikiano. Anapenda sana sisi wenyewe tushirikiane naye. Hivyo basi ushirikiano huu ndio Mungu Roho Mtakatifu analeta katika uhusiano au nafsi ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Lazima tukubali Mungu Baba kazi yake ilikuwa Mungu, kazi ya uumbaji. Ametuumba sisi wote, ni kazi ya mkono wake. Lakini baada ya kutuumba sisi kama wanadamu tuliteleza, tumeteleza. Hivyo basi ndio maana somo la kwanza Musa anaombea Waisraeli kwa Mungu akiwa mlimani Sinai, anasema, Baba, tunakuomba huruma kwa sababu tumeteleza. Na najua Mungu ni Mungu wa neema na huruma. Tunakuomba utusamehe dhambi zetu kwa sababu tumekuacha, tulikuwa tunaabudu miungu mingine. Mungu ni Mungu wa huruma na Mungu wa rehema, yupo tayari kutusamehe dhambi zetu, lakini tunapoteleza basi tukumbuke yeye mikono yake ipo salama, yupo tayari kutusaidia kila siku ya maisha yetu. Lakini baada ya Waisraeli kumwacha Mwenyezi Mungu kuabudu miungu, kama sisi katika karne hii ambao wengi wetu tunaabudu, hata tunatembea na mailizi, wengi wetu tunatembea na power bank, wengi wetu tunaabudu hata miungu ya simu. Yaani simu unalala nayo, unaamka nayo, wewe unaongea tu na simu tu. Simu imekuwa Mungu wako. Vitu ambavyo unaweka kwa simu zinakuwa hazieleweki. Machafu yote unaweka pale, unaabudu simu kama mizimu. Tunaalikwa tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu, tuweze kutafakari yale ya kimungu. Simu zetu tuzitumie vizuri ili Tuweze kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu. Lakini yote haya yanahitaji ushirikiano. Mungu ni wa huruma na rehema, anahitaji sisi kwa njia moja nyingine tutambue tumemkosea, na hivyo basi anakuwa nafsi ya Mungu Baba muumbaji. Tunaendelea kuumba kwa mfano huu. Mungu Mwana anakuja kama mkombozi wa dunia. Je, anakuja kutukomboa, kutambua tumekosea Mungu Baba, tunahitaji ukombozi katika eneo letu, dhambi letu. Anakuja kama binadamu kama sisi, na hivyo basi anatuhitaji sisi tuone huyu mwanadamu kama sisi, kumbe ana nafasi ya kutubadilisha tuwe viumbe vyake Kristo. Inahitaji ushirikiano. Lakini Roho Mtakatifu pia ni Mungu, anahitaji ushirikiano wetu, anahitaji kututakasa kila mmoja wetu tuweze kuenenda katika nyayo zake. Kumbe nafsi tatu hizi za Mungu ni dhahiri ni Mungu mmoja. Mtakatifu Athanasius anasema usipoamini Utatu Mtakatifu wewe sio Mkristo. Usipoamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja na wanashirikiana kwa umoja, kwa upendo zaidi, wewe sio Mkristo. Na hivyo basi sala zetu siku ya leo ni tunapofanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tutambue Mungu yupo anashirikiana kwa nafsi tatu, lakini ni Mungu mmoja. Sio Mungu Baba tu, sio Mungu Mwana tu, sio Mungu Roho Mtakatifu tu, lakini Mungu mmoja. Lakini zaidi hapo, Jumapili ya leo tunahimizwa kila mmoja wetu tuweze kuwa na ushirikiano na wenzetu, tuweze kuwa na ushirikiano na wenzetu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 3, Paulo anamkemea Anania kumwambia, kwa sababu umeshindwa kuongea ukweli, umemkosea Roho Mtakatifu. Na Petro anahimiza hapo, anasema wewe kwa sababu umeshindwa kuongea ukweli mbele ya hadhara hii, wewe umemkosea Mungu, kwa sababu Mungu ni Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani ya maisha yetu. Kumbe tunapokuwa na imani katika hili, tuweze kutengeneza mahusiano yetu yawe mazuri na Mwenyezi Mungu, na yawe mazuri pia katikati yetu na jirani. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Inaendelezwa kwa kazi ya Roho Mtakatifu. E Bwana, twakuomba.
Ulitufunulia upendo wa Mungu Baba aliyepanga mpango wa kutukaribisha kwake. Tunamshukuru Mungu Baba kwa sababu anatukumbuka kila mara katika unyonge wetu. E Bwana, unatupokea kama wana wapotevu, utukusanye na kutuongoza kwa Baba wa mbinguni anayetungojea kwa hamu ya kutukaribisha kwake. E Bwana, ulisema kwamba hukutumwa ili kutoa hukumu, bali kutupa uzima. Utuangaze tutambue furaha katika habari yako njema. E Bwana, ulituhakikishia kwamba kila akuaminie atakwepa hukumu. Utuzidishie imani inayotupeleka kwenye uzima wa milele. E Bwana, tuongeze maombi yetu binafsi. E Bwana.
Basi tunaunganisha sala zetu na sala ya Bikira Maria tukisali: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Uvitakatifuze vipaji hivi vya utumishi wetu, na hivyo kufanya tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tuchukue na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe pamoja na mwanao pekee na Roho Mtakatifu, u Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa Mungu mmoja. Mambo tunayoyasadiki juu ya utatu wako, kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu mmoja zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika na malaika wakuu, makerubi na maserafi wote hawachoki kukusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja juu yako. E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuletea amani, kulinda, Ee Bwana, wakumbuke watumishi wako wote walioko hapa, ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hiyo ya sifa, na wao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Wanatolea nadhiri zao kwako wewe Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana kanisa zima tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria Mtakatifu daima Bikira, mama wa Yesu Kristo Mungu Bwana wetu, alafu Yosefu mwenye heri mume wako huyo Bikira, na mitume mashahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Cosmas na Damiano, na watakatifu wako wote. Kwa maslahi na maombezi yao tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Ewe Mungu, tunakuomba ibariki sadaka hii kupendeza, uipokee iwe sadaka yenye maana inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho yake juu mbinguni kwako Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, etwaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na kuwapa wafuasi wake akisema, etwaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu, tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake juu mbinguni kwa utukufu. Tukutolea wewe e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu.
E Baba Rahimu, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wamejongea altarini pako wakiwa wanaleta pato lao, na kuomba wabariki, wazidishie baraka, watakase, waongezee pato ili waweze kuendeleza majukumu yao ya kila siku. Bariki familia zao, bariki sehemu zao za kazi, bariki kila kitu ambacho wanafanya ili waweze kutegemeza kanisa na pia kutegemeza familia. Na ukabidhi kwako wakinga na mwovu shetani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Jengwa. Hivyo basi kanisa Katoliki ni ya kila mmoja, sio watu kutoka eneo fulani. Kanisa ni moja takatifu Katoliki. Ukijenga kanisa, ukijenga nyumba ya mafadha, ujengii paroko, unajengea hiyo ni ofisi. Mapadri watakuja, wataondoka, waumini watakuja, wataondoka, lakini kanisa litabaki kwa wenye wanakuja. Na kubaki kwake kanisa ni kimishonari, inainjilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana